Waheshimiwa mawaziri kutoka Mozambiki na Tanzania, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kama mnavyojua tumetoka kwenye mazungumzo maalum na nitagusia maeneo ambayo tumezungumza katika kikao kile. Kwanza nimemshukuru sana kakaangu Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi kwa kukubali mwaliko wangu kuja kutembelea Tanzania, lakini pia kuja kuwa mfunguaji wa maonyesho 48 ya biashara pale uwanja wa Sabasaba. Tumemshukuru kwa niaba ya Watanzania, nimemshukuru sana. Kama mnavyojua uhusiano wa Tanzania na Mozambiki haukuanza baada ya uhuru, ni kabla ya uhuru, na uhusiano wa baada ya uhuru ni kutokana tuna mipaka tuliyowekewa na watawala wetu, lakini huko nyuma wana Tanzania na wana Mozambiki, hasa kwenye mpaka ule wa kaskazini mwa Mozambiki na kusini ya Tanzania, ni ndugu, ni ndugu wa damu, ni ndugu wa lugha. Utamsikia Rais Nyusi akisema maneno mawili matatu ya Kiswahili, lakini ameniambia kwamba kesho anahutubia Kiswahili moja kwa moja kule Sabasaba. Sasa hiyo ni kutokana kwamba watu wetu wanaongea lugha zinazoelewana. Hata akiongea Kimakonde, wa Makonde wetu wa Mtwara pale wanajua nini anasema. Pengine mimi tu nitakuwa sijui, lakini wa Makonde watakuwa wanajua. Lakini tamaduni zetu pia zimetuunganisha, na hayo ndio ametufanya tuwe wamoja katika kufanya biashara, uwekezaji, kuoana. Tuna ndoa za wana Mozambiki na wana Tanzania na zimekaa vizuri na kufanya sasa Mozambiki sio tu kwa nchi jirani kwa Tanzania, lakini pia ni ndugu na Tanzania na ni jirani wa mkakati, ni ndugu, ni rafiki wa siku zote. Lakini pia kama mnavyojua urafiki wetu uliwekwa vizuri zaidi na wababa wa, sijui niseme baba wa mataifa yetu, sababu tunaweza tukasema marehemu Edward Mondlane naye kama ni baba wa taifa la Mozambiki, na sisi kwa upande wetu Mwalimu Nyerere ni baba wa taifa letu. Hawa wawili ndio walituunganisha vizuri sana wakati ule tunatafuta uhuru kutoka kwa wakoloni. Lakini mahusiano yetu ya kidiplomasia yalianza mwaka 77 pale tuliposaini mkataba wa pamoja wa kuunda tume ya pamoja ya kushughulika uhusiano wetu, au tunasema Joint Permanent Commission baina ya Msumbiji na Tanzania, ambayo nayo imeshughulikia mambo kadhaa ya biashara, uwekezaji, mambo ya usafiri, usafirishaji wa watu na bidhaa, mambo ya uhamiaji, yote yanashughulikiwa, kilimo yanashughulikiwa katika tume hii. Na kama tulivyoona leo hapa tumesaini mambo ya afya na mambo ya uwekezaji ambayo yote yalizungumzwa kwenye tume hii, na baada ya makubaliano ndio leo tumesaini. Lakini mbali na mahusiano hayo, kama mnavyojua tuna uhusiano pia wa vyama vyetu vya siasa. Chama cha Mapinduzi na chama cha Frelimo ni vyama ambavyo vina historia kubwa huko nyuma na tunaendelea kuwa na historia nao mpaka leo. Tuna mashirikiano makubwa. Kama mnavyojua tuna shule yetu pale ya uongozi pale Kibaha ya vyama sita vya ukombozi, Mozambiki, Frelimo ikiwa chama kimoja katika vyama hivyo. Lakini nilieleza furaha yetu kama Watanzania kwa Mheshimiwa Rais kwamba mgombea wa rais ajaye baada ya Mheshimiwa Nyusi kutoka, ndugu yetu Daniel Chapo amechagua kutembelea kwanza Tanzania, akijua nafasi ya Tanzania kwa Mozambiki, akijua kwamba yeye Tanzania ni nyumbani kwake kwa pili, na kwamba uwepo wake leo kama mgombea urais chanzo chake kilitokana na wale wa baba wetu wawili wa Tanzania na Mozambiki. Kwa tumeeleza furaha yetu kwamba bado Mozambiki najua kwamba Tanzania ndio nyumbani na ndio sijui kwa dada mkubwa au baba mkubwa. Kwa Kwa hiyo wanapokuwa na shida lazima wakimbilie kwa dada mkubwa. Tulizungumza mahusiano yetu ya kibiashara, tukasema kwamba kwa hadhi tulionayo kwenye mahusiano ya kisiasa bado biashara zetu ziko chini, uhusiano wa kibiashara bado uko chini, na kwa hiyo tumezungumza kuongeza mahusiano ya kibiashara, kuongeza uwekezaji, tumesaini hapa leo, lakini tumekubaliana kuanzisha sasa kituo kimoja cha forodha kule Mtambaswala kwa kwetu sisi Tanzania na upande wa pili Mozambique, kuwe na kituo kimoja kitakachohamasisha biashara. Mwaka juzi ya 2022 biashara Tanzania na Mozambique ilikuwa kama milioni 57.8 dola, lakini mwaka jana tumeshuka. Kwa hiyo tumekubaliana kuangalia sababu gani, labda usalama ulizorota, biashara zilikuwa hazipitiki, baadhi ya mipaka vile vichochoro wanavyopita kufanya biashara tulifunga, na inawezekana pia kwamba baadhi ya transactions zinazofanyika kibiashara hazipatikani officially, zinakwenda kwenye, kama unavyojua mpaka wetu ni mrefu, kwa hiyo wafanya biashara wanapenya penya na zile takwimu zinatupita. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa dola milioni 20.1. Kwa hiyo hapa imetushtua wote na tumesema tupangalie vizuri. Lakini kwenye uwekezaji nako tumeona kwamba kuna wawekezaji kama 6 ambao wamewekeza Tanzania kutoka wawili kutoka Mozambiki waliowekeza Tanzania, lakini kuna wawekezaji kama 6 hivi ambao wamewekeza kule Mozambiki, Watanzania wamewekeza Mozambiki. Na hiyo nayo namba tumeiona ni ndogo na kuna haja ya kuongeza wawekezaji zaidi, na ndio maana leo tumejaribu. Lakini wawekezaji wale ambao wamewekeza hapa Mozambiki wametoa ajira 650 kwa Watanzania. Kwa hii ni hatua kubwa. Nifanye marekebisho, kampuni ambazo zimewekeza Mozambiki ni 16. Kwa hiyo bila shaka wale wametoa ajira nyingi zaidi na uwekezaji kule ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna haja ya kuongeza. Lakini tumekubaliana kufanya kazi pamoja kuongeza uhusiano wa kiuchumi, na ndio maana tumesaini makubaliano leo. Eneo jingine ambalo tumezungumzia ni hili, kama mnavyojua, kesho Mheshimiwa Rais na mimi mwenyeji wake tutakuwa viwanja vya Sabasaba na atafanya ufunguzi rasmi wa maonyesho ya Sabasaba. Na katika nchi za Kiafrika ambazo zimeshiriki pale, Mozambiki ni moja ya nchi ambazo zimeshiriki, na mwenyewe ataeleza wamekuja kwa ushiriki wa aina gani. Kwa hiyo nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini katika hili tumekubaliana kuongeza ushirikiano hasa wa kuunganisha nchi zetu na nchi za Kiafrika. Wakati wa mazungumzo yetu aliniambia kwamba wana mpango, wana mazungumzo sasa wa kuongeza usafirishaji na mambo ya logistic baina yao Zimbabwe na Zambia. Nami nikamtia nguvu kwa sababu ni katika mpango wetu wa kuiunganisha Afrika. Kwa hiyo tukianza kuunganisha region zetu, kanda zetu, baadaye tutajikuta Afrika imeunganishwa kama sisi tunavyokwenda kuungana na Burundi na Rwanda na DRC kwa kupitia reli. Kwa hiyo na wao wanaanzia kule. Kwa hiyo nimemtia moyo sana waendelee na huo mradi ili Afrika ijikute siku moja imeungana. Lakini pia tumekubaliana kufanya kazi kuungana sio tu kwa usafiri na usafirishaji, lakini pia nguvu za umeme. Tuna Southern African Power Pool ambao wote tunatakiwa kuichangia na iserve region yote ya Southern Africa. Jengine tulilozungumza ni ushirikiano wa Blue Economy, uchumi wa buluu. Kama mnavyojua, Mozambiki ina trillion cubic feet za gesi trilioni 100 na Tanzania tuna trilioni 57. Sasa tumekubaliana kufanya kazi kwa pamoja na tuone vipi tutaweza kuiendeleza sekta hii kwa manufaa ya nchi zetu. Lakini pia kwenye upande wa kilimo, Mozambiki na Tanzania sote ni wazalishaji wa korosho. Tunazalisha korosho za kutosha, Lakini kama mnavyojua kwamba si wapangaji wa bei za korosho kule ulimwenguni, lakini angalau tunajaribu kupanga bei za korosho hapa ndani, na ndio maana tunakwenda na njia tofauti ambazo za kuwafanya watu wanaonunua korosho ndani angalau basi bei itononoke kidogo kama mnavyosikia hapa na leo. Kwa hiyo tumekubaliana kuunda umoja, na mnakumbuka alipokuja Rais wa Guinea Bissau, Mheshimiwa Embalo, nilimuuzia wazo hili naye amekubaliana. Kwa hiyo kwa pamoja sasa wazalishaji wa korosho wa Afrika tutakwenda kufanya umoja wetu ili tuwe na sauti moja katika masoko. Waheshimiwa waandishi wa habari, ndugu waandishi wa habari, eneo jingine ni eneo la ulinzi na usalama ambako pia tunashirikiana. Kama mnavyojua mpaka wetu na Msumbiji ni mkubwa sana, na tumekubaliana kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mpaka ili kukabiliana na changamoto zilizopo za uharamia. Kwa hiyo tumekubaliana kuendelea kushirikiana kwenye eneo hilo, lakini kwa sasa Tanzania inashirikiana na SADC, ukanda wa SADC, ile kikosi cha SADC kilichoko Mozambiki pale ambacho kinamaliza muda wake, Tanzania nasi tulishiriki, tuko hapo. Kwa upande mwingine tulipata fursa kule ndani ya kumpongeza sana Mheshimiwa kwa jitihada kubwa aliyoifanya ya kurudisha pamoja na usaidizi wa SADC na watu wengine, lakini kurudisha usalama kule kaskazini kwa Mozambiki. Na sasa alituambia kwamba watu wanaanza kurudi kwenye vijiji, shughuli za kilimo zinaendelea. Tulimpongeza sana. Hivyo hivyo tuliangalia maeneo mengine ya ushirikiano. Kama mnavyoona toka nimezungumza sijazungumza eneo la afya, lakini leo tumesaini mkataba. Kwa hiyo afya ni eneo jingine tunaloongeza la ushirikiano, na tumetaka timu zetu ziangalie maeneo zaidi ili tukuze ushirikiano. Waheshimiwa ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, naweza kusema ilipo Tanzania na Mozambiki ipo. Sisi na Mozambiki tunakaa pamoja kwenye SADC, tunakaa pamoja kwenye AU, tunakaa pamoja kwenye Commonwealth, kwenye Non-Aligned Movement, kwenye Umoja wa Mataifa, lakini pia kwenye South-South Cooperation. Kwa hiyo tuna ushirikiano mkubwa kwenye mambo ya kimataifa, na katika hili tuliomba kuungwa mkono kwa yule candidate wetu ambaye anagombea kuwa regional director wa shirika la Umoja wa Afya, shirika la Afya la Dunia WHO. Ndugu yetu ndugu Lile ni mgombea kule, tumeomba kuungwa mkono na wenzetu wamenodi kichwa, watatunga mkono. Mwisho kabisa nilimshukuru sana Rais Nyusi, sababu kama mnavyojua wakati nimeingia ofisini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niliingia bila kutegemea, bila kutarajia. Na kwa hiyo kama mnavyojua kazi ilikuwa ngumu, hali haikuwa nzuri, huko kuna uviko 19, kuna mavita yamezuka huko kwengine, pirika zilikuwa hujui uanze wapi. Lakini walisema usijali dada yetu, akanishika mkono vizuri. Yeye binafsi, lakini na marais wengine ambao tumepakana nao walinishika mkono vizuri na nikaenda kufanya kazi zangu vizuri. Kwa hiyo nilimshukuru sana kwa msaada wake, kwa miongozo aliyokuwa akinipa na kunionesha njia, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo nakushukuru tena sana mbele ya waandishi wa habari mheshimiwa. Na mwisho tulimpongeza yeye kwa kuonesha uongozi wa kupigiwa mfano pale Mozambiki. Toka ameshika ile nchi, Mozambiki imepata maendeleo makubwa. Mpaka hivi tunavyozungumza uchumi wa Mozambiki unakuwa kwa 5%. Unakuwa kwa 5% kutoka effect tuliyoipata ya climate change, uviko, vita kule kwake hakuko salama, lakini bado ameweza kukua kwa 5%. Kwa hiyo tumempongeza sana kwa uongozi mzuri katika nchi yake. Hongera tena mheshimiwa. Basi mwisho katika kustaafu kwake Tumemwambia Tanzania ni nyumbani. Siku yoyote akijisikia anataka kupumzika aje nyumbani, tutampokea kama tunavyompokea sasa hivi. Wote pamoja tumkaribishe Rais Nyusi Tanzania na tumtakie maisha mema anavyostaafu. Amehudumia nchi yake vizuri na sasa anastaafu, tumtakie maisha mema. Mheshimiwa Rais, karibu sana sasa uongee na waandishi wa habari.